Wakad thabata fil athari, na hakika imethibiti kwenye athar. Athar ni aqwalu sahabati au af'alu sahabati, ni matendo ya masahaba au maneno ya masahaba, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaridhia maneno ya masahaba hao au akaridhia vitendo vya masahaba hao, ndiyo inaitwa athar. Sasa imethibiti kwenye athar anna Aba Hurairata radhiyallahu anhu, hakika ya Aba Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, absara rajulaini, aliwaona watu wawili. Faqala li ahadihima, akasema kumwambia mmoja katika wale wawili, ma hadha minka, huyu ni nani kwako? Faqala abi, akasema huyu ni baba yangu. Faqala Abu Huraira akasema, la tusamihi bismihi, usimuite kwa jina lake, wala tamshi amamahu, na wala usitembee mbele yake, wala tajlis qablahu, na wala usikae kabla ya mzazi wako ya kukaa. Angalia wasia mzuri, naswaha nzuri. Abu Huraira radhiyallahu anhu anamuhusia kijana huyu, usimuite mzazi wako kwa jina lake, kama leo watu wanavyofanya kuwaita wazazi wao kwa majina. Mtu anaingia ndani ya nyumba, we Muhammad, we Umar, we Uthman, hebu njoo, anamwita babake mzazi. Yani lau kama umeingia naye waweza kufikiria labda amuita mdogo wake, kumbe anamuita baba yake mzazi. Na imepelekea leo kuwaita wazazi wetu majina ya ajabu ajabu, mzae, buda, dingi, yote wamepewa kina baba haya. Huu ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo Umar anasema kumwambia kijana huyu, usimwite baba yako kwa jina lake, wala usitembee mbele yake. Ikiwa mathalan munatembea wewe na baba yako, unatakiwa uwe nyuma ya baba yako, baba yako ndiye awe mbele, isipokuwa baba ye mwenyewe akwambie, mwanangu, hebu tangulia mbele. Kwa sababu gani? Pengine labda ni kwa sababu ya usalama, lakini usiwe kimbelembele ukatembea na baba yako mbele yake. Hii ni kutokamana na kuwadharau wazazi wawili. Lakini pia usikae kabla baba yako hajakaa. Mumeingia ndani ya nyumba, mumeingia ndani ya gari, mumeenda sehemu yoyote, kwanza muheshimu baba yako, mpe thamani mzazi wako. Kaa baba yangu. Baada ya kukaa ukahisi yuko sehemu salama, na wewe ndiyo ukae. Hii ndiyo heshima kwa wazazi wawili. Lakini wallah, huu ni mtihani katika jamii yetu kwa sasa. Maneno haya nenda kwenye kitabu Sahihul Adabil Mufrad lil Albani ukurasa 32 utayapata.